Mwingine tena ndani ya chaneli yako bora kabisa, na leo ninaye Shehe Shafii, tuzungumze naye, moja kati ya washehe ambao wana sifa kubwa na wana heshima kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, lakini pia wapo ambao wanaendelea na sita, wapo ambao wamemaliza sita, lakini mbele lipo swala la Pasaka ambalo linahusu Wakristo. Mimi nataka tuzungumze kwa yote ambayo yametokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye sita na hilo ambalo liko mbele. Bwana Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, karibu sana bwana.
Asante, naona ni wakati mwingine tena nimekutafuta kwa muda mrefu. Imekuwa ni ngumu kukupata na leo nimekupata mapema, nimefika ofisini kwako.
Karibu basi, karibu sana, karibu sana, karibu sana sana sana, unakaribishwa. Muda wote ukijisikia piga simu njoo. Si ndo kazi yetu.
Kwenye ofisini. Ndio.
Kusema si ndo kazi yetu. Na tunataka jamii ijue kwamba si tunasema, tunawaelimisha. Unajua siku ya kiyama Mungu atatuuliza, sio? Yaani kuna watu wataingizwa motoni alafu wanaweza wakaleta hoja. Mi bwana sikuambiwa, mi sikuambiwa bwana. Sawa bwana. Lakini sisi tukisema manake tumewaambia. Na ndio maana katika Qur'ani kuna maneno Mungu anasema watu watakapoingizwa katika shimo la moto wa Jahannam wataulizwa alam ya atikum nadhir, waonyaji hawakukujieni? Manake nyi hamkuambiwa. Natakiwa nyinyi kina Bato msimame mseme sisi tulienda kwa Sheikh Shafi, tulienda kwa mashehe, tuliwaambia, tuliwafikishia hawa. Mwisho atasema qalu bala qad jaana nadhir, waonyaji sisi walitujia, lakini fakadhabna, sisi tuliwapinga. Kwa hiyo hii nyinyi mnakuja kutuhoji sisi kuwafikishia watu, na nyinyi mnapata kwa Mungu.
Kwa bado nitakuja kuulizwa kwa Bwana Sheikh Shafii, ulikuwa unakaa naye kiti kimoja, anakupa maneno lakini hukutaka kuyafuata.
Neo. Kwa nini? Umeelewa? Kwa hiyo mimi unanivua kule. Mimi nitakuwa nimesimama pembeni, ukiongopa nanyosha kidole. Mungu huyo alikuja na nilimwambia. Na video alituma kwa watu wengine walitazama. Kwa wache tuache ujanja ujanja, tusikilize mawaidha, tufate kile tunachoambiwa.
Okay.
Kabisa.
Shehe, mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeumaliza. Nadhani wapo ambao pia sita umeimaliza na wapo ambao wanaendelea na sita. Kwanza, kwa kile ambacho ulikiona katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ambacho kwa upande wako ulihisi kabisa wafungaji wa mwaka huu wamefata au wameenda tofauti na imani ya dini ambavyo inasema mwaka huu, kuna mambo gani yalikufurahisha na kuna mambo gani hayakukufurahisha kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wanaogopa labda kukisema. Umeona misikiti sasa hivi inajaa haijai?
Yeah.
Sasa hivi tumemaliza Ramadhani, inajaa haijai?
Kwa sasa hivi wiki moja hii
Haijai.
ndio
Yaani watu walikuwa wanaswali mwezi wa Ramadhani. Sijui umeelewa?
naelewa,
Sasa hivi misikiti haijai. Ina maana watu wote wamefanyaje? Wamekimbia misikitini. Sasa hawa niliwahi kusema mfano kwamba wale wanaofunga wengi sio wanaotakiwa wafunge.
wanaofunga wengi,
Sio wanaotakiwa wafunge. Utanielewa tu mbele. Na nikawahi kutoa mfano kama vile umesoma, umekwenda Marekani, Uingereza, umerudi hapa una master yako. Lakini kila ukitafuta kazi, kazi upate. Kila ukitafuta kazi, kazi upate. Mwisho wa siku ukakuta watu wanafagia barabara wale. Baada ya kufagia ukasema hii ndio kazi ile, mimi natafuta kazi, kumbe kazi ile pale. Ukawauliza bwana, ishi ngapi mnalipwa? Ukasema 300,000 kwa siku 10,000 manake. Ukasema mimi inanifaa. Jioni ukaenda kununua mafagio, kesho saa 11 na wewe unafagia. Tarehe 30 watu wamekaa kwenye kidirisha wanapokea pesa, na wewe unaenda utapewa? Nikuulize, wewe utapewa?
kama hujafuata mifumo uweze kupewa,
Kwa nini? Kwani hujafagia?
umefagia, inawezekana hujafuata taratibu,
Kwani usipewe? Asante sana. Ndo watu nao walikuwa wanafunga ndo hivyo hivyo.
yaani
Kuna watu watafunga lakini kwa sababu hawakufata utaratibu hawapati kitu. Ingawa swala la kufunga watakuwa wamefanyaje?
wamefunga
Wamefunga, lakini kwa sababu hawajafata utaratibu hawapati kitu. Hujanielewa? Subiri nikupe mfano wa mwisho tuendelee. Umeondoka nyumbani, umeacha familia, mvua imenyesha. Nyandani kote kumejaa maji. Baada ya kujaa maji akapita mtu msamaria mwema, watoto wale vijiko vinaelea, akatoa maji katika gari lake lote. Kisha akawauliza, baba yenu anarudi saa ngapi? Wakasema baba anarudi saa 2. Yule bwana saa 2 kafika, anadai mshahara kwa kazi aliyoifanya. Vipi?
kwamba ni ngumu kwa sababu hajaonana kwanza na mzee mwenyewe kwanza
Lakini alichokifanya kibaya, kwa nini umlipi?
kizuri.
Kwa sababu hajatumwa.
Sasa umenielewa. Na Ramadhani ndio hivyo hivyo.
Kwamba wapo wengi ambao walifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wamefunga tu, au wengine kwa aibu watakusema kwamba nisionekane mbele za watu na kula.
Wamefunga lakini hajui kwamba yeye ili afunge anatakiwa aweje, kwa sababu Ramadhani swaumu ni kutafuta ucha Mungu. Sawa sawa. Tukifunga Mungu anasema la'allakum tattakuna, tunatafuta ucha Mungu. Umenielewa?
Ndio
Yaani ile saumu yenyewe tunatafuta, sio tunapata.
tunatafuta.
Nini maana tuna kwa baadaye? Manake sio tunapata, tunatafuta, sio tunapata. Ndani ya mwezi wa Ramadhani hatupati uchamungu, ila tunatakiwa tuutafute uchamungu kupitia ile swaumu. Sasa uchamungu unatafutwa baada ya kumalizika swaumu. Je, utaishi kwa yale ambayo uliishi nayo ndani ya Ramadhani?
Kwa unataka useme kwamba shehe, watu wanauogopa na kuheshimu sana mwezi mtukufu wa Ramadhani tofauti na miezi mingine ambayo ipo,
Asante sana. Sasa huyu anaabudu Ramadhani.
lakini hajui kuna Shabani, kuna nini, miezi mingi.
Kuna miezi yote Mungu katuambia tufanye ibada. Kwa hiyo yeye anaabudia Ramadhani peke yake, na ndio maana tukimaliza Ramadhani haonekani msikitini. Sasa kitendo cha kutoonekana msikitini, manake yeye Ramadhani haikumjenga kuwa mtu mwema, na ndio maana kafunga, lakini baada ya kumalizika Ramadhani kafanyaje? Kaondoka zake msikitini, hayupo tena. Huyu alidandia gari ambalo halimuhusu.
Mtihani shehe
Umeelewa? Huyu kadandia gari.
ambalo halimu
Mimi nawaulizaga vijana, unawezaje mwezi wa Ramadhani kuswali wakati njaa inauma, alafu unashindwa miezi mingine kuswali wakati umeshiba? Unaonaje? Yaani yeye njaa inakuuma, lakini Allahu Akbar, vipindi vyote tunakuona msikitini. Siauli asubuhi mpaka jioni, saa 7 ujala unaswali, saa 10 ujala unaswali.
ndio
Lakini kipindi ambacho umeruhusiwa kula mchana, saa 7 umeshiba, lakini wewe msikitini ufanyaje?
utokee.
Utokei nini maana yake?
Kuna
Kuna maana yake. Kwa hiyo mwezi watu wanaupoteza kwa sababu wanakuwa kama vile wametwanga maji kwenye kinu bila faida yoyote. Ule mwezi kwake haujamjenga kubadilika kuwa mtu mwema. Uislamu unasema Ramadhani inatujenga kuwa watu wema. Kwa hiyo baada ya Ramadhani tuishi kama tulivyokuwa tunaishi ndani ya Ramadhani. Ramadhani watu walikuwa marahimu. Ramadhani watu walikuwa wapole. Ramadhani dunia ilikaa vizuri, mabaa yalifungwa, magesti hayajajaa, kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri kabisa. Lakini ile Idi tu gesti zinajaa, mabaa yamefunguliwa. Kwa hiyo watu wamekwenda kuharibu swaumu zao, wamekwenda siku moja tu kuzibatilisha. Na ukifanya maasi siku ya Idi ni kama vile siku ya Kiyama, alafu wewe unaanzisha ugomvi. Yaani watu tumesimamisha, afu unachukua mimawe unarusha. Unaambia kitu Mungu hebu. Unaambia kitu hebu. Unarusha ile.
wapo wengi ambao wamekwenda kuharibu saumu ya mwezi mzima kwenye siku ya Idi.
Siku ya Idi tu wameharibu swaumu. Yaani wamejizuilia ndani ya swaumu, wamefanya mambo mema, lakini wamekwenda kubatilisha zile amali zao kwa siku hii moja. Kwa hiyo watu warudi kwa Mungu kama walivyokuwa wanaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vinginevyo tutakuwa tumepata hasara. Ramadhani tumefunga, hakuna tulichokifanya
Okay. Ramadhani imefungwa, hakuna kilichofanyika kwa baadhi ya wengi ambao walifunga.
kabisa.
Nataka tugusie kidogo. Tunaona kwamba kuna miezi hii iligongana kwa na mwezi wa Ramadhani, lakini Wakristo nao wana mwezi wao unaitwa Kwaresma, nao walikuwa wanafunga hapa katika, nadhani mpaka sasa bado wanaendelea kufunga. Mimi nikasema leo Sheikh Shafi, ngoja nikuulize kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu wakubwa na mmesoma vizuri dini. Kwaresma